Bwana, nikukaribishe mwanamichezo popote pale ulipo, na leo hii ripoti za Dost Media tunaunguruma moja kwa moja kutokea Azam Complex Chamazi, mahali ambapo inapatikana klabu ya Azam FC. Leo hii hapa kuna Media Day. Media Day ni kitu ambacho kinawakutanisha baina ya sisi wanahabari pamoja na klabu husika, na leo hii sisi wanahabari tunakutana na klabu ya Azam FC, na maana viongozi wake, wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi na kuzungumza masuala mbalimbali ya kisoka. Wewe mwenyewe ndio utajua utazungumza na nani, utazungumza kuhusu maisha halisi ya mchezaji ama utazungumza kuhusu namna msimu ulivyoisha. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata interview mbalimbali kutoka kwa uongozi pamoja na wachezaji wa Azam FC. Lakini hivi sasa tutaenda kuzungumza na mkuu wa kitengo cha habari kutokea hapa Azam FC, Zaka Zakazi, wengine wanamuita Babu Zaka, tuweze kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera hapo amesimama Director Eze, ndo ambaye anahakikisha unapata picha mzuri yenye muonekano unaovutia kweli kweli. Babu Zaka bana, tuko katika eneo lako leo.
Acha huko. Naam. Ya, karibuni sana. Karibuni.
Mimi nimefurahi kukuona na napenda kazi ambayo unaifanya.
Nashukuru pia. Asante sana.
Najua vijana wengi sometime kwenye media huwa wanayumba hivi, lakini Babu Zaka unasimamia msimamo wako kwa kutunyoosha vijana sisi ambao tunakuja.
Tunyoshani bwana, tunaelekezana, tunasaidiana kukua. Yaani kile ambacho unakijua unasaidia wenzako, mnarekebisha.
Ndio.
Usiogope kukosolewa kwa sababu hauwezi kukua.
Yeah. Yeah. Nataka nijue msimu wa mwaka 2024 2025 tunaenda kumaliza tu hivi punde. Kwa upande wako nataka nisikie maoni yako kwa upande wa Azam FC. Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ya, ulikuwa ni msimu wenye vipindi tofauti.
Ndio.
Kuna kipindi tulikuwa tunafanya vizuri, kuna wakati hatukufanya vizuri, na tulipofanya vizuri tulifanya vizuri sana, na kipindi ambacho hatukufanya vizuri hatukufanya vizuri sana kiasi kwamba ikatupotezea target zetu, kwa sababu kwenye ligi usipofanya vizuri sana umepotea.
Ndio. Ndio.
Hautakiwi kama timu inawaza ubingwa, hautakiwi ucheze mechi mbili mfululizo hujapata ushindi.
Yeah.
Kama ukipoteza mechi moja uende ukashinda mechi zingine 7, ukipata sare ukashinda mechi 8, hapo utakuwa unazungumza ubingwa. Hasa kwenye ligi ya Tanzania ambayo ukiangalia msimu huu tuko mechi ya 20, sisi tumecheza mechi 29, kuna wenzetu wamecheza mechi 28.
Ndio.
Ukiangalia matokeo yao hasa wanaongoza walioko juu yetu sisi, ukiangalia matokeo yao wonderful. Kwa hiyo lazima ufanye kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tufanya sisi kwa namna tunacheza mechi 5 tujashinda, hauwezi kufanya kitu. So haukuwa msimu mzuri sana.
Nataka nijue katika huu msimu bad moment, wewe kama msemaji wa Azam FC. Yaani moment gani ambayo ilikuumiza sana?
Tulicheza mechi 5 mfululizo tukishinda mechi moja tu katika mechi 5 mfululizo.
Ndio.
Haikuwa kitu kizuri kabisa. Iliniumiza sana hiyo kwa sababu na ukijumlisha mechi 6, of course ni mechi 6 ukijumlisha na kombe la shirikisho la CRDB, mechi 6 zilichezwa.
Ndio. Yeah.
Ile range ilikuwa na team C, mechi 6 hatujashinda hata mechi moja. Yaani tumeshinda mechi moja tu.
Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa moment, ilikuwa ni the lowest moment kwenye msimu huu.
Na good moment?
Tulishinda mechi 8 mfululizo. Ile ilikuwa ni jambo zuri sana kwetu, na kwa sababu unajua tulianza ligi hatukushinda mechi 2 za kwanza. Tukashinda mechi ya 3 na ya 4. Hatukushinda mechi ya 5 na ya 6. Tulivyoanza mechi ya 7 kushinda tukashinda mechi 8 mfululizo. Tukasema yes, hapa gari limewaka. Alafu baada ya pale ndio kaja hiyo moment nyingine ya kucheza mechi 6, kushinda mechi saa hiyo ikawa ndo lowest, kama hata kama ligi tulivyoanza hatukushinda mechi 2 za kwanza, alafu hatukushinda mechi ya 5 na ya 6, lakini angalau zilikuwa, lakini hizi mechi 6 mfululizo za mashindano yote alafu unashinda mechi moja tu, ilikuwa wakati mbaya sana.
Moja. Sasa hivi watu wanasema kwamba Babu Zaka ana mikwala sana. Babu Zaka kama anawatisha hivi timu za ligi kuu ambazo kuelekea kwenye msimu ujao kodi unaziweka kodi lakini kufungua Babu Zaka utufungui kodi.
Kwa nini? Kwa vipi? Kwa namna gani?
So unaona namna ambavyo unasema kwamba kuna vitu ambavyo vitashushwa, hata ukizungumzia kwenye mitandao yenu ya kijamii namna ambavyo mnatizi.
Watu wasubiri. Watu wasubiri. Kuna jambo kubwa linakuja.
Ndio.
Halihusiani na msimu ujao, ila ni jambo kubwa.
Ndio.
Of course ni msimu ujao na misimu mingine mbele mingi. Sio tu msimu ujao peke yake, ni msimu ujao na misimu mingine mingi. Ni jambo kubwa linakuja, watu wasubiri na wasubiri. Jambo zuri ambalo kitu kizuri kila mtu anapenda, unajua.
Ndio.
Hata kama kinakuumiza lakini unakaa unasema hii sawa, lakini nzuri, unafahamu eh? Yaani sasa unakwenda kwenye mechi watu wanakupigia mpira, mwenyewe unaangalia unasema da, tumefungwa, ila jamaa noma. Unafahamu hiyo kitu eh?
Ndio.
Kwa hiyo nadhani watu wasubiri, wataona itakavyokuwa.
Azam FC inahusishwa na kocha Ibenge. Ni kocha mkubwa sana barani Afrika. Wewe kama moja kati ya kiongozi ndani ya Azam, inakuja picha gani klabu ya Azam FC kuhusishwa na kocha mkubwa kama Ibenge?
Maana yake watu wanatuona sifa kubwa sana. Yaani unapohusishwa na wakubwa, maana yake watu wameshaamini wewe ni mkubwa. Yaani kwa mfano unajua mwaka wa uchaguzi huu, uchaguzi wa rais wa nchi.
Ndio.
Yaani mtu akishaanza kumhusisha kwamba huyu atagombea urais huyu, hujui watu wanakuona wewe. Kwa nini wasikwambie unagombea udiwani? Si udiwani, uchaguzi wa udiwani upo pia. Yaani kwa nini watu wakuone maana unafanana fanana kidogo na urais? Lakini uone ufurahi, unajua eh?
Ndio.
Uone kwamba watu wanachukulia kwa picha kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kama sisi watu wanatuhusisha na kocha mkubwa kama Ibenge, nasi tunashukuru kwa hilo. Lakini ishie hapo hapo. Yaani isiwe tena kila wakati Ibenge, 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 mnatupatia focus, tuna makocha wetu na mnawanyima utulivu. Kwa sababu ni binadamu na mambo anayoona. Kwa hiyo inakuwa sio sawa sawa sana.
Ndio. Lakini haina ukweli wowote.
Tetesi hainaga ukweli. Unafikiri tetesi wewe, tetesi ni jina zuri lilotengenezwa, ila tafsiri yake ni umbea.
Ndio.
Si unaelewa? Yaani hilo tetesi ni wameshuka kote. Yaani wamepakaza sukari kwa nje, kumbe ndani ni sumu tu. Ni sumu tu, ila nje wamepakaza sukari ili udanganyike tu basi. Ni umeshuka kote. Tetesi ni umbea. Sasa umbea unaweza wakati mwingine unaweza kawa kweli, unaweza sio, lakini usipoteze muda sana. Yaani usione umbea kwamba ni kitu cha maana sana ukiendekeza. Haina maana yote.
Sasa na hilo limezuka mpaka kwa wachezaji wa Azam wengi kuhusishwa. Maana kila mtu anazungumza la kwake. Wengine sasa limezuka lingine kuhusu Pascal Msindo.
Kafanyaje Msindo?
Leo asubuhi nimesikiza kipindi fulani cha michezo, wanasema kwamba anahusishwa na klabu ya Simba na Yanga, wanamhitaji huduma yake. Nyie kama uongozi wa Azam FC, kuna lolote lile ambalo linaendelea?
Achana hizo tetesi. Achana hizo tetesi. Msindo mchezaji wetu sisi, na hatumuuzi. Basi bishe hivyo tu. Wala sio issue ya kuentertain sana. Unajua haya mambo mtu akihusisha huko alafu ukiona Azam wamejibu ndio inazidi kushika moto. Unafahamu eh? Wala hamna kitu.
Kwa hiyo moto uache uzimike.
Hakuna kitu hapo, yani wala hamna chochote hapo kilichopo. Ni kama sawa tu na jeneza zuri limepambwa vizuri, ndani kuna maiti tu, ndani hamna kitu. Hamna kitu cha maana, yani kuna maiti na kuzika basi. Kwa hiyo ni hicho kilichopo hapo ni hiyo tu, hamna kitu chochote cha maana.
Kwa hiyo kiufupi, Babu Zaka, wewe waandishi unatuambia tumekosa content cha kuzungumzia hatuna.
Nyinyi mnaona sehemu watu wanazusha, alafu nyinyi mnaichukua kama ilivyo. Sasa ikisha kuja kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi waandishi na mna nafasi kubwa, mnafuatiliwa sana, mna platform kubwa ya kupeleka mambo yenu.
Ndio.
Watu wengi wanaona kumbe kuna mtu mmoja tu keyboard warrior mmoja alijifungia ndani kwake akatengeneza hiyo tetesi akaipost kwenye Instagram yake. Alafu nyinyi mkaichukua pale, unaona hii tayari hapa story. Unaenda unatoka nayo. Unaona hivyo kuwa. Alafu ndo mnazidi kuikuza. Kumbe na ukiangalia sana inakotoka, kuna wakati mtu anza kazusha, wewe amka asubuhi siku hiyo, tengeneza ya kwako. Baada ya pale utaona kila mtu kaichukua kaichukua kaichukua, alafu inarudi mpaka mtu anakuja kuhadisia na wewe tena. Unasikia mimi na uhakika. Kumbe wewe ndio ulioitengeneza hiyo story. Unafahamu? Kwa hiyo ndio mambo yako hivyo tu.
Nataka tuzungumze kuhusiana na mfumuko wa waandishi wa habari sasa hivi. Wewe unafikiri sisi waandishi habari ambao tunakuja sasa hivi tunakwama sehemu gani? Wewe kama senior.
Mimi sioni kama mnakwama. Mnaenda vizuri tu. Yaani unajua sio kosa lenu sana.
Ndio.
Kama kuna kitu hakiendi sawa sawa, sio nyinyi, ni upepo uliopo. Kwa sababu ni kama mtu ambaye yuko kwenye gari. Gari linaelekea labda Kimara. Alafu safari yake sio Kimara, safari yake ni Mbezi. Sasa unafikiri atafanyaje na gari ndio linaenda huko? Ni mpaka lisimame ashuke. Unafahamu eh? Sasa nyinyi mpo kwenye hilo gari, yani nyinyi mpo kwenye huo upepo. Upepo ndio unapeleka hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, yani ni trend iliyoko sio tu Tanzania, dunia nzima. Ni aina ya uandishi imebadilika. Ni wale waandishi ma conservative, yani wasiotaka mabadiliko ndio watahangaika na waandishi wa siku hizi hawafanyi kazi. Wanafanya kazi kwa mazingira yao. Dunia sasa iko hivyo. Dunia ya wakati wale wa Kongo wanaandika, Walikuwa na namna yao ya uandishi kwa mahitaji ya wateja wao wakati ule.
Yeah.
So ni maisha yako hivyo tu. Ila kitu ambacho mimi ningependa watu waandike habari ya ukweli. Yaani watu wasiandike habari za uongo. Na hiyo sio tatizo la sasa hivi tu, hilo tatizo liko miaka yote. Kuna watu walikuwa wanabadilisha story. Ushawahi kusikia story moja ya wakati Nyerere mwalimu, nani rais wa nchi, Mwalimu Nyerere alikuwa akienda kwenye press conference kuongea na waandishi wa habari. Kuna mwandishi mmoja lazima awepo, anaitwa Makwaia wa Kuhenga. Lazima asipokuwepo mwalimu huyu hayupo huyu, wanajua huyu atakuja kubadilisha story huyu. Unafahamu eh? Hiyo story ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hao watu walikuwepo, yani watu wa kutwist sehemu fulani ili yeye atafute catchy, atafute story itakayo hit, itagonga vichwa vya habari. Yani hao watu walikuwepo tu. Na ndio mnachokifanya nyinyi. Tofauti ni kwamba sasa hivi vyombo vimekuwa vingi. Wakati zamani vyombo vilikuwa vichache, nchi nzima redio ilikuwa moja tu.
Yeah.
Unafahamu, nchi nzima redio moja tu. Magazeti sio matatu sio manne. Sasa unafikiri hata TV hakuna. Kwa hiyo namna habari zilikuwa zinahitajika ni tofauti na sasa. Sasa hivi soko ni kwa kubwa, kwa hiyo ushindani ni mwingi sana, vyombo vimekuwa vingi sana. Ile kumonopolize habari imekuwa haiwezekani tena. Wakati ule kulikuwa unaweza ukiritimba, unasema wewe, imagine radio ni moja tu. Kwa radio ikiamua itangaze hiyo story haitotangazika tena kwa sababu hamna radio nyingine itakayotangaza, unafahamu?
Yeah.
Lakini sasa hivi watu wanahangaika kutangaza kwa sababu usipotangaza wewe watatangaza wenzako, wako wengi. Unafahamu eh? Ndio tofauti iliyoko, lakini sio kwamba nyinyi waandishi wa sasa mnafanya vibaya.
Yeah.
Kuja ni hadi tufanye tathmini ya jumla ya msimu huu. Sasa hivi hatuwezi kutoa matarajio yoyote.
Ndio.
Kwa sababu uongozi haujapata ripoti ya kocha ya msimu huu kuona nini ambacho kinatakiwa kifanyike, nini hakikuwa sawa, nini hakifanya nini. Kwa hiyo baada ya msimu kukamilika ndio kila kitu kitajulikana.
Ili swali la mwisho, nataka uniambie mwenendo wa soka letu hapa nchini unauonaje tokea huku tulikotoka nyuma, hapa tulipo na tunapoelekea?
Soka letu limekuwa sana. Yaani mpira wa Tanzania umekuwa katika maeneo yote, kiufundi, kiutawala, biashara ya mpira. Hakuna kipindi ambacho Tanzania mpira wake unaingiza hela kama sasa.
Yeah.
Never, huko kote kwa nyuma hakuna. Hakuna kipindi ambacho mpira wa Tanzania umeenda juu kama kipindi hiki. Hakuna. Hakuna kipindi ambacho mpira wa Tanzania unatawaliwa vizuri, yani unaongozwa vizuri kama kipindi hiki. Hakuna. Kwa hiyo hiki ni kipindi kibora sana ambacho kwa watu ambao wameishi muda mrefu, wameshuhudia vipindi vyote vya huko nyuma, wamepata bahati sana kushuhudia kipindi bora kabisa kilichopo hadi sasa. Labda vitakuja vipindi vingine bora huko mbele, lakini kwa sasa hakuna kipindi bora cha mpira kwa maana ya matokeo, kwa maana ya fedha inayopatikana kwenye mpira, na kwa maana ya namna mpira unavyoendeshwa na unavyotangazwa. Yani promotion ya mpira imekuwa kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo big up sana kwa viongozi wa mpira wa sasa, viongozi wa vilabu, viongozi wa mamlaka za mpira kwa maana ya TFF, bodi ya ligi, serikali, kwa sababu wao ni wadau wote kwa ujumla, nyinyi vyombo vya habari.
Ndio.
Na kama kuna watu wa kuwasifia namba moja ni vyombo vya habari.
Yeah.
Fanya kazi kubwa sana, fanya kazi kubwa mno. Yaani huu mpira umekuwa hivi ulivyo hapa Tanzania hivi sasa, nyinyi waandishi wa habari fanya kazi kubwa sana. Hizi habari zenu mnazoripoti kila siku, hizi za umbea, nasema tetesi nini, hizi zinaongeza kitu kikubwa sana kwenye mpira.
Yeah.
Mimi kuna kitu ambacho huwa siachi kukisema kila wakati.
Ndio.
Mwaka 2021 tulikwenda kuweka kambi ya pre-season Zambia. Sisi Azam FC.
Ndio.
Kocha wetu alikuwa George Lwandamina, kocha mkubwa sana Zambia, kocha mkubwa mno.
Yeah.
Tulikuwa na wachezaji wao wa timu ya taifa ya Zambia, wachezaji watatu. Tulikuwa na Roger Kola, tuna Charles Zulu, tuna Katema, Paul Katema. Alafu tuna Idris Ilunga Mbombo, star kwelikweli wa Zambia. Ukipita mtaani popote pale, mashabiki wanakusimamisha kumtaka Mbombo. Wanataka kusema Mbombo alichezea timu yao kubwa kuliko zote Zambia, na kwa captain wa Nkana, nadhani Nkana unaifahamu.
Yeah. Naifahamu.
Mbombo alichezea timu nyingine yenye mafanikio makubwa zaidi recently. Wanahitaji nini na Zesco United.
Ndio, najua.
Alichezea ile timu. Kwa hizo timu mbili ndio timu zenye influence kubwa sana Zambia at the time si tunaenda. Lakini tumekaa Zambia mwezi mzima wa pre-season. Hakuna chombo cha habari kija kuja kutuhoji. Tunapita mtaani mashabiki wanasema Mbombo Mbombo Mbombo, lakini vyombo vya habari hakuna. Imagine, mimi nikawaambia niliokuwa nao, jamani, kwa ukubwa tuliokuja sisi huu hapa Zambia, ingekuwa timu ya kutoka nje, ya kutoka nchi nyingine huko, imekuja na watu kama hawa Tanzania, Yaani imekuja na mchezaji wao mkubwa, kachezea timu kubwa za Tanzania na alikuwa star kweli kweli katika timu za Tanzania na timu kubwa, afu akaondoka akaja na timu nyingine hapa. Lakini wamekuja na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji watatu wanne wa timu ya taifa ya Tanzania wamekuja hapa na kocha mkubwa kwa kiwango kile, hii timu isingepata raha hapa. Wangeandamwa na waandishi wa habari mpaka wangekoma. Kila watakakoenda waandishi wa habari wapo. Lakini tumekaa Zambia hakuna, mpira umepoa, yani umepoa, vyombo vimepoa, yani kila kitu kime. Na ndio maana bila kuwakosea heshima, TV rights tulivyo wakati tunaenda sisi kule. TV rights, yani kile ambacho TV inaonyesha ligi kuu ya Zambia inawalipa wa Zambia kwa miaka 5, maana mkataba ulikuwa miaka 5. Ndio kile ambacho timu ya nani Tanzania inakipata mwaka huu, mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja.
Yani ile hela ya mpira inayoingia kupitia matangazo ya TV Tanzania mwaka mmoja ndio hela ile Zambia wanaipata miaka 5. Imagine. Ni kwa sababu umepoa, waandishi wa habari wamepoa. Kwa hiyo hakuna msisimko ule wa mpira mtaani, na hela inakuja kwa sababu watu wanaozungumzaje mpira mtaani, na wanaofanya hiyo kazi ni waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi niwape hongera sana waandishi wa habari.
Bwana, mimi nimemaliza, ila kuna lolote labda nimesahau nataka kuongezea?
Kama lipo na mimi nimesahau, asante sana.